Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa kipindi chetu cha Morning Watch, niwaalike tena katika sehemu hii ya pili ya mfululizo wa usomaji wa Biblia yetu. Na leo tukiwa katika kitabu cha Malaki, ujumbe wa nabii Malaki katika karne ya 5 kabla ya Kristo umejikita katika maonyo ambayo alikuwa anaelekeza kwa makuhani na watu wake wa Israeli, ambao ujumbe huu unawaelekeza makuhani na wana wa Israeli kufanya matengenezo katika imani zao za kumrejelea Bwana, na akiwaonyesha wazi wazi jinsi ambavyo walikuwa wanafanya ibada zenye dhihaka mbele za Mungu wa mbinguni. Na ibada zao hizo ziliambatana mpaka na hata upokeaji wa rushwa katika habari za maombezi, makuhani wakipokea vitu ambavyo vilikuwa ni machukizo mbele za Mungu, lakini pia wakifanya ibada ambazo zilikuwa ni machukizo mbele za Mungu. Licha ya hayo yote, Nabii Malaki anatoa onyo kwa wana wa Israeli, anatoa onyo kwa makuhani. Ujumbe huu ambao ulikuwa mzito sana. Anasema ya kwamba walikuwa wanatoa hata sadaka zile ambazo hazikustahili mbele za Bwana. Tunaweza kusema kwamba sadaka vilema ambazo hazikuwa katika heshima na utukufu mbele za Bwana. Na hivyo Nabii Malaki anapeleka maonyo haya kwa watu wake, anapeleka maonyo haya kwa makuhani waliokuwa wanaongoza ibada zisizopendeza mbele za Mwenyezi Mungu. Na hivyo anaanza kwa kusema kwamba huu ni ufunuo wa neno la Bwana kwa Israeli kwa mkono wa Malaki. Anasema, nimewapenda ninyi, asema Bwana, lakini ninyi mwasema, umetupendaje? Je, Esau siye ndugu yake Yakobo? Asema Bwana, ila nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia, na kuifanya milima yake kuwa ukiwa, na urithi wake nimewapa mbweha wa nyikani. Ijapokuwa Edom asema, tumepondwa pondwa, lakini tutarudi na kupajenga mahali palipoachwa hali ya ukiwa. Bwana wa majeshi asema hivi, wao watajenga, bali mimi nitaangusha, na watu watawaita mpaka wa uovu, na watu ambao Bwana anawaghadhibikia milele. Na macho yenu ninyi yataona, nanyi mtasema, Bwana ndiye mkuu kupita mpaka wa Israeli. Mwana humheshimu baba yake, na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu kiko wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani, mnao lidharau jina langu, nanyi mwasema, tumelidharau kwa jina lako kwa jinsi gani? Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema, sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani?
Bwana, kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya? Na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya? Haya, tolee liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe? Au atakubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Na sasa nawasihi, ombeni fadhili za Mungu ili atupe neema. Ikiwa jambo hili limetoka katika mikono yenu, je, atawakubali nafsi zenu? Asema Bwana wa majeshi. Laiti angekuwapo kwenu mtu mmoja wa kuifunga milango, msije mkawasha moto bure madhabahuni pangu. Sina furaha kwenu, asema Bwana wa majeshi, wala sitakubali dhabihu yoyote mikononi mwenu. Kwa maana tokea maawio ya jua hata machweo yake, jina langu ni kuu katika mataifa. Na katika kila mahali unatolewa uvumba na dhabihu safi kwa jina langu, maana jina langu ni kuu katika mataifa, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mnalitia unajisi, kwa kuwa mwasema, meza ya Bwana imetiwa unajisi, na matunda yake, yaani nyama yake, hudharauliwa. Tena mwasema, tazama, jambo hili linatuchokesha namna gani? Ninyi mmelidharau, asema Bwana wa majeshi. Nanyi mmeleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu na kilema na kilicho kigonjwa, ndivyo mnavyoleta sadaka zenu. Je, niikubali hii mikononi mwenu? Asema Bwana. Lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya, ambaye katika kundi lake ana mume akaweka nadhiri, ila amtolea Bwana kitu kilicho na kilema. Kwa maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi, na jina langu latisha katika mataifa. Mungu wa mbinguni aliliona taifa la Israeli, akapeleka ujumbe madhubuti maridhawa kupitia kwa nabii Malaki kuwaonya katika sadaka na dhabihu zao wanazozitoa mbele za Bwana. Wanatoa vitu hafifu, wanatoa vilema, sadaka ambazo wanaona kwao kwamba ni mabaki tu, ndivyo wanampelekea Bwana. Onyo hilo leo linatolewa kwetu kwamba tusimtolee Bwana vitu ambavyo ni dhaifu, vilema tulivyoona kwamba vimebakia katika mapato yetu, lakini tupeleke vile vitu ambavyo ndivyo Mungu anahitaji, vyenye heshima, vyenye utukufu mbele zake. Na hivyo wakati mwingine tumeikosa mibaraka kutoka kwa Mungu wetu kwa sababu tunamchagulia vitu vile ambavyo ni vidhaifu. Laiti kama tungelijua kwamba Mungu hapokei vitu dhaifu, maana vitu vyote ni vyake. Dunia na mali na vyote vilivyomo ni vyake. Sisi tunarudisha tu shukurani kwa sababu anatubariki. Kwa nini turudishe vitu ambavyo ni dhaifu na wakati ametubariki sana katika mapato yetu, katika kazi za mikono yetu, katika mifugo yetu, katika kilimo chetu, halafu tunapeleka vitu vya kusaza, tunampelekea Mungu wetu makombo. Hebu tupeleke vitu ambavyo vina heshima mbele za Mwenyezi Mungu, na ili liwe ni fundisho kwetu na liwe ni onyo kwetu. Kadri unavyompelekea Mungu ndivyo unavyopokea mibaraka. Mungu wa mbinguni apate kutubariki na tupate uongozi wake katika maisha yetu, na Roho Mtakatifu apate kutuongoza Katika kutenda yaliyo mema, Mungu kwanza, halafu mengine yale yaliyosalia tujitendee sisi wenyewe. Mungu atubariki katika somo hili na tuombe kwa ajili ya kufunga somo letu. Mungu wetu, Baba wa mbinguni, umetupatia vyote katika ulimwengu huu. Tunaomba utusamehe sana pale ambapo tumeleta sadaka zetu, dhabihu zetu dhaifu, hafifu, tena vitu vingine vinyonge, vitu vingine vina magonjwa, alafu ndivyo tunakuletea mbele zako. Baba, tunaomba utusamehe na utuhurumie sana, maana tumetenda yasiyo mema mbele zako. Mali na vyote ni vyako, nasi ututie mioyo ya nyama ambayo ni mioyo mikunjufu ya kuleta vile ambavyo vinastahili mbele zako, vya heshima, vyenye utukufu. Baba, tuendelea kutubariki katika kupata kwetu, katika mifugo yetu, katika mazao yetu, katika kazi zetu za mikono, na hivi tulete shukurani ambazo zinastahili kwako katika maisha yetu, na tukiandaa maisha ya umilele kupitia maisha haya tungali hapa duniani. Kuwa pamoja nasi ukitulinda na kututunza. Walinde wana na binti zako na wapendwa wote hawa, uwabariki wasikilizaji na watazamaji wote. Mungu uwe pamoja nasi katika Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.